Karibu mtazamaji wa Zamo TV, na leo tuko na simulizi funzo. Simulizi funzo ya leo tunakwenda kusikiliza historia ya mtandao wa YouTube. Tarudia kichwa cha habari kwa makini. Historia ya mtandao wa YouTube. Simulizi hii leo itakwenda kusimuliwa kwako na mimi Nyota la Mtaa. Na kama utapenda vipindi vyetu vya simulizi funzo, basi ingia hapo chini kuna alama ya subscribe, bonyeza ile alama ya subscribe kisha alama ya kengele ikusudi kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Tutakwenda kusikiliza simulizi hiyo. Mtandao wa YouTube ulianzishwa na watu watatu, majina yao ni Chad Hurley, Stephen Chen na Jawed Karim, ambao awali ya yote walikuwa wafanyakazi wa PayPal. Hurley alisoma urasimu katika chuo kikuu cha India Pennsylvania, huku Chen, Karim na Chen wakisoma computer science katika chuo kikuu cha Illinois huko Urbana-Champaign.
Mtandao wa YouTube.
Ilianza kama teknolojia ya kufadhiliwa hasa kutokana na uwekezaji wake. Dola za Kimarekani milioni 11.5 kutoka kwa Sequoia Capital kati ya Novemba 2005 na Aprili 2006. Hapo awali makao makuu ya YouTube yalikuwa upande wa juu wa pizzeria na mkahawa wa Kijapani katika San Mateo, California. Jina la kikoa chake kilianza kutumika tarehe ya 15 Februari 2005 na tovuti iliundwa miezi kadhaa iliyofuata. Video ya kwanza kwenye YouTube ilikuwa inaitwa Me at the Zoo na mwandishi wa onyesho alikuwa anaitwa Jawed Karim. Kama nilivyowaambia, kati ya wale waanzilishi watatu, Jawed Karim ndo alikuwa mwanzilishi wa hii movie inaitwa Me at the Zoo kwenye San Diego Zoo. Video hii ilipatikana mnamo 2005 tarehe 23 Aprili na bado yaweza kutazama katika tovuti. YouTube iliupatia umma toleo la kwanza 2005 Mei. Miezi 6 kabla ya uzinduzi rasmi mnamo Novemba 2005, tovuti ilikuwa haraka na Julai 2006 kampuni ilitangaza kwamba zaidi ya video 65,000 zilikuwa zikipakiwa kila siku na kwamba tovuti ilikuwa ikipokea watazamaji wa video milioni 100 kwa siku. Uchaguzi wa jina YouTube ulisababisha matatizo kwa vile jina hili lilikuwa likitumika kwa tovuti ya YouTube. Mmiliki wa tovuti Universal Tube and Roll Form Equipment aliandikisha kesi mahakamani dhidi ya YouTube Novemba 2006 baada ya kupokea idadi kubwa ya watu waliokuwa wakifuata au wakifuatilia YouTube. Universal Tube kwa sasa imebadilishwa jina la tovuti yake na kuwa www.youtubeonline.com. Na mnamo Novemba 2008 YouTube ilifikia makubaliano na MGM, Lionsgate Entertainment na CBS ambazo ziliruhusu makampuni kutuma filamu nzima na maonyesho ya televisheni katika tovuti yakiandamana pia na matangazo. Maudhui mengi yaliyomo kwenye YouTube yametumiwa na watu binafsi, ingawa vyombo vya habari pamoja na makampuni yakiwemo CBS, BBC, UMG na mashirika mengine hutoa baadhi ya habari zao kama sehemu ya mpango wa ushirikiano na YouTube. Mtandao wa YouTube haupatikani baadhi ya nchi kadhaa zimeuzuia mtandao huo. Nchi hizo ni kama vile Jamhuri ya Uchina, Morocco na Thailand. Tarehe 3 Disemba 2006, Iran ilizuia kwa muda upatikanaji wa YouTube pamoja na tovuti zingine kadhaa baada ya kuzitangaza kama zinazokeuka maadili ya jamii na kanuni za vitendo. Kwa upande wa shule, katika baadhi ya nchi zimeziba upatikanaji wa YouTube kutokana na wanafunzi kupakia video zenye tabia za uchokozi, vita vya mashuleni, tabia za ubaguzi wa rangi na nyenzo nyingine zisizofaa. YouTube kwa sasa ni mtandao wenye watumiaji wengi zaidi wakiwa ni vijana wenye rika la kuanzia umri wa miaka 17 mpaka 36. Asante sana kwa usikilizaji wako pendwa kabisa.
Hii ni Zamo TV na tunakuambia kwamba sisi ni washindi. Leo kwenye simulizi funzo ulikuwa nami Nyota la Mtaa. Jiandae kwa simulizi nyingine Jumamosi ijayo. Karibu.